Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi, na kumbuka kuwa unaweza kufuatilia habari hizi moja kwa moja kupitia kurasa zetu za kijamii Facebook, Twitter, Instagram ambayo sasa hivi Twitter inaitwa X, na pia unaweza elekea kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Tandao TV Kenya. Unaweza pia kupata vipindi vyako unavyovienzi kupitia website yetu ambayo au app yetu mpya ambayo ni Tandao Extra. Na kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana, elekea kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utaweza kupata vipindi vyako vyote unavyovienzi. Kwenye website ni www.tandaomedia.co.ke. Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Ambrose Wangila. Siku moja baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kukashifu matamshi ya balozi wa Uingereza humu nchini Meg Whitman akiwa mjini Eldoret wakati wa kongamano la ugatuzi, Rais William Ruto ameshtumu tu matamshi yake Odinga akisema kuwa yalipania kumdhalilisha balozi huyo. Mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court.
Ndiyo matamshi yake balozi wa Marekani Meg Whitman katika ufunguzi wa kongamano la ugatuzi mwaka huu katika kaunti ya Uasin Gishu, matamshi ambayo yalimkera kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Pia alipopanda jukwani alimshambulia balozi huyo wa Marekani.
I want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If maandamano can lead to dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano.
Kiongozi huyo wa upinzani amemtaja balozi huyo wa Marekani Meg Whitman kama tapeli na kumtaka anyamaze kuhusu masuala ya taifa hili. Odinga pia ametishia kuanzisha shughuli za kumlazimisha Meg Whitman kuondoka nchini.
Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country.
Matamshi ya Odinga kuhusu balozi huyo wa Marekani sasa amemkera Rais William Ruto. Rais ameshtumu upinzani kwa kuhujumu maendeleo nchini kutumia maandamano yasiyo ya amani.
This time and age, we want to glorify demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such.
Rais amemtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuheshimu wafadhili, akitaja Marekani kama mshirika mkuu wa Kenya katika biashara.
On the other hand, we would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government.
Matamshi ya balozi huyo wa Marekani yamechochea viongozi wa upinzani kushtumu utendakazi wa serikali na kwamba demokrasia imekiukwa nchini.
This regime has actually criminalized legitimate rights of the Kenyan people to demonstrate.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.